Mambo vipi mwana michezo, karibu tena Laxy TV ambapo hapa unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu kupitia Laxy TV nitakupa zile za kimataifa, na kwa siku ya leo inamhusu kocha wa klabu ya Chelsea Thomas Tuchel ambaye afikiani na usajili wa Cristiano Ronaldo, ambapo licha ya mazungumzo baina ya wakala CR7 Jorge Mendes pamoja na mmiliki wa klabu hiyo Todd Boehly, Tuchel bado hajakubali Cristiano kusajiliwa na klabu ya Chelsea. Na klabu ya Manchester United imefikia makubaliano na FC Barcelona ili kuweza kumpata Frenkie de Jong, ambapo ameweza kufikia dau la euro milioni 85 lililotakiwa na FC Barcelona. Kuhusu swala la makubaliano binafsi bado ni gumu, kwani de Jong bado anataka kusalia ndani ya FC Barcelona. Na hatimaye Ousmane Dembele amesaini mkataba mpya kuitumikia FC Barcelona hadi Juni 2024. Hii ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa FC Barcelona baada ya sakata hilo la Dembele na Barcelona kuchukua muda mrefu. Dembele amekubali makato ya mshahara wake ili kusalia klabuni hapo, ambapo rais wa klabu hiyo Joan Laporta amempongeza Dembele kwa hatua hiyo kubwa. Na klabu ya PSG wanavutiwa na mshambuliaji wa kimataifa wa Ureno anayekipiga ndani ya klabu ya Benfica Goncalo Ramos, ambapo mchezaji huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wapo kwenye orodha ya Luis Campos ambaye ni mkurugenzi wa michezo wa klabu hiyo pamoja na kocha Christopher Galtier. Na licha ya kutakiwa na Chelsea, Serge Gnabry bado anaupa kipaumbele mkataba mpya wa FC Bayern ambapo amevutiwa na ofa ya mwisho iliyowasilishwa kwake. Mazungumzo yanaendelea na huenda akasaini mkataba mpya kuendelea kuwatumikia Bavarians hivi karibuni. Na klabu ya Brentford ya nchini England imekamilisha usajili wa mchezaji Thomas Strakosha ambaye ni kipa wa kimataifa wa Albania. Strakosha alikuwa na ndoto ya kucheza Premier League na sasa inakwenda kutimia. Na klabu ya Wolfsburg ya nchini Ujerumani imetajwa kukamilisha usajili wa kiungo wa kimataifa wa Sweden Mattias Svanberg kutoka Bologna ya Italia kwa dau la euro milioni 9. Svanberg anatarajiwa kukamilisha vipimo vya afya saa chache zijazo kisha kusaini mkataba wa kuichezea klabu hiyo. Na klabu ya Arsenal nchini England inaangalia uwezekano wa kumsajili beki wa kushoto wa klabu ya Anderlecht ya Ubelgiji Sergio Gomez au beki wa kushoto wa kimataifa wa Ukraine Oleksandr Zinchenko aliyeondoka Manchester City, ambapo endapo mmoja wao atasajiliwa The Gunners, basi Nuno Tavares ataondoka klabuni hapo. Na Lisandro Martinez hakuhudhuria mazoezini leo katika klabu yake ya Ajax, ambapo anajiandaa kuondoka Uholanzi na kwenda nchini England kujiunga na Manchester United ambao wanakaribia kukamilisha usajili wa mchezaji huyo hivi karibuni. Na taarifa ya mwisho kwa sasa inamhusu mshindi wa Ballon d'Or mara 7 Lionel Andres Messi ambaye bado hajaamua kama atasalia PSG baada ya msimu ujao kukamilika, ambapo anatarajiwa kutoa uamuzi huo baada ya michuano ya kombe la dunia kumalizika, huku PSG wakiwa tayari kufanya naye mazungumzo ya kumuongeza mkataba wa kusalia Paris pale atakapokuwa tayari. Rais wa klabu ya Reims ya nchini Ufaransa ambaye amethibitisha kuwa Hugo Ekitike atajiunga na PSG, ambapo amesema kuwa dawa lililotoa PSG ni kubwa mno kuliko lile la Newcastle United ya nchini England, ambao na wao pia walikuwa wakimhitaji mchezaji huyo, lakini pia wana furaha kumwacha Hugo kukamilisha ndoto yake ya kucheza PSG. Hugo Ekitike anakamilisha vipimo vya afya na muda si mrefu atatambulishwa kama mchezaji mpya wa klabu ya PSG. Na mazungumzo baina ya Arsenal na Bukayo Saka yanaendelea juu ya swala mkataba mpya, ambapo wanachojadiliana sasa ni swala la mshahara. Saka anapendezwa na mipango ya Arsenal, hivyo ni swala la muda tu yeye kumwaga wino wa kuendelea kuwatumikia The Gunners. Na hatimaye Djed Spence amekamilisha vipimo vya afya leo jijini London, ambapo muda si mrefu anatarajiwa kusaini mkataba wa muda mrefu na klabu ya Tottenham Hotspur. Middlesbrough ambayo ni klabu anayotokea mchezaji huyo imepokea euro milioni 12.5 kutoka Tottenham Hotspur kama ada ya uhamisho. Na rais wa klabu ya FC Barcelona Joan Laporta amesema kuwa sio kweli wanalazimika kumuuza De Jong na sio sawa. Safari ya De Jong kwenda Marekani kwa ajili ya pre-season itaamuliwa na kocha wa Barca Xavi Hernandez. Ikumbukwe kuwa Barcelona wameshafikia makubaliano na Manchester United juu ya Frenkie de Jong, ambapo wapo tayari kutoa dau la euro milioni 85, ila De Jong mwenyewe hataki kuondoka Barca na wala hataki kupunguziwa mshahara na klabu yake hiyo ya Barcelona. Na taarifa nyingine kutoka Barcelona ni kuhusu Robert Lewandowski ambaye klabu yake ya Bayern Munich imetumia ofa nyingine na Barcelona ili kuweza kumpata Mpolish huyo, lakini hadi sasa hawajapewa majibu yoyote. Huku Lewandowski akiwasilisha ombi lake kwa mara nyingine na kuiomba Bayern Munich kumwacha aende FC Barcelona. Na hatimaye Serge Gnabry amesaini mkataba mpya wa kuchezea FC Bayern Munich hadi Juni 2027. Awali mchezaji huyo alikuwa akihusishwa kuondoka klabuni hapo na klabu ambayo alikuwa akihusishwa kuitumikia ni Chelsea au Arsenal, lakini ni rasmi sasa atacheza Bayern kwa misimu mitano ijayo. Na klabu ya Chelsea imekamilisha usajili wa kinda mwingine kutoka Arsenal ambaye ni Omari Hutchinson, ambapo Chelsea wanamuona kama mchezaji atakayekuja kuwasaidia hapo baadaye. Na klabu ya Arsenal inakaribia kukamilisha usajili wa Alexander Zinchenko kutoka Manchester City, ambapo anatarajiwa kutoa kiasi cha euro milioni 35 kumpata mchezaji huyo. Endapo Ole atajiunga na the Gunners, basi ni dhahiri kuwa Nuno Tavares ataondoka klabuni hapo na kwenda Olympique Marseille ya nchini Ufaransa, ambapo amekuwa akihusishwa napo kwa muda sasa. Na Riyad Mahrez amesaini mkataba mpya kuendelea kuchezea Manchester City hadi Juni 2025. Hili lilikuwa swala la muda tu baada ya Rodri kusaini mkataba mpya na sasa anayefuata ni Phil Foden. Na taarifa ya mwisho kwa sasa inahusu PSG ambapo wanaweza wakamtoa Gini Wijnaldum kwa mkopo kwenda AS Roma, na hili ni kutokana na yeye kutokuwa na kiwango kizuri tangu atoke Liverpool, ambapo hata yeye mwenyewe yupo tayari kuondoka kama atapokea ofa sahihi.
Ambapo
Na mpenzi mtazamaji wa Laxy TV, ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari nyingine za kimichezo, endelea kufuatilia Laxy TV, sauti ya kitaa.
Majirani!